Rais Trump aikemea Korea Kaskazini akiapa kuiangamiza kabisa nchi hiyo. Autaka ulimwengu uendelee kuitenga nchi hiyo kwa kuendeleza ufyatuaji makombora ya nyuklia. Kadhalika ameikemea Iran akisema ni nchi inayopaswa kukoma kufadhili magaidi. Akizungumza mbele ya hadhara kuu, rais huyo wa Marekani amesisitiza pia juu ya mageuzi katika Umoja Mataifa. Kiongozi wa Myanmar San Suu Kyi ameitetea nchi yake kuhusu Rohingya akisema vijiji vingi vya jamii hiyo mkoani Rakhine viko salama. Lakini pia amelaani ukiukwaji wa haki za binadamu na kutaka sheria ichukue mkondo wake dhidi ya wanaoendesha vitendo hivyo. Ni baada ya kukosolewa kimataifa kuhusu kuteswa kwa Warohingya. Maelfu ya Warohingya wamekimbilia Bangladesh. Kimbunga Maria kimezua balaa kubwa katika Jamhuri ya Dominika. Kimesababisha uharibifu mkubwa na kupelekea waziri mkuu wa huko kuokolewa. Kimbunga hicho kinachoambatana na upepo mkali unaovuma kwa kasi kubwa na mvua kubwa kinatarajiwa kupiga Puerto Rico na Virgin Islands Jumatano. Rais Joseph Kabila wa DRC afungua jukwaa la amani la siku mbili kwa lengo la kuhimiza amani katika nchi hiyo iliyoko kwenye joto la kisiasa. Mkutano huo unafanyika Kananga, mji mkuu wa Kasai. Jimbo hilo limekumbwa na vurugu tangu mwaka jana. Wakati huo huo, viongozi wakuu wawili wa upinzani Moise Katumbi na Felix Tshisekedi waungana kutoa mwito wa pamoja kutaka kipindi cha mpito wa kisiasa bila Kabila ili kufungua njia ya kufanyika uchaguzi uliocheleweshwa. Kiongozi wa chama cha SPD nchini Ujerumani Martin Schulz aahidi kuchukua msimamo mkali katika sera za nje pamoja na kuahidi kuwekeza zaidi katika elimu na miundombinu. Kadhalika asema ataimarisha hatua ya ujumuishaji wageni katika jamii ya Ujerumani. Amesema haya katika mkutano wake wa mwisho na wafuasi wake ulioonyeshwa moja kwa moja na kituo cha televisheni ya umma cha ARD kabla uchaguzi Jumapili.